Naam, na tukirejea hapa nchini na kufuatia pia tumeona uwekezaji mkubwa unafanywa katika teknolojia mbalimbali, akili mnemba na teknolojia nyingine. Tuangalie teknolojia hizo zinavyoweza kutumika katika ufundishwaji katika ngazi mbalimbali za elimu hapa nchini, na tutafanya mahojiano hapa na Profesa Eliamani Sedoyeka.
Naam, kama ambavyo umeeleza, wakati teknolojia inakuwa, swala la kuwekeza pia hasa katika elimu, katika masuala ya kufundisha na hata ufundishwaji ama ujifunzaji ni moja kati ya mambo ya msingi ambayo yanaendelea kuhimizwa, na tutafahamu mipango hasa ya sehemu mbalimbali za elimu hususan Chuo cha Uhasibu Arusha, tukiwa hapa na mkuu wa chuo hicho Profesa Eliamani Sedoyeka.
Hilda.
Karibu sana Profesa.
Asante sana. Asante Goodluck.
Naam, kwanza kama chuo tufahamu ni kwa namna gani nyinyi mnatazama teknolojia katika elimu.
Asante sana. Mara ya mwisho nilikuwepo hapa, nimekuja kwa kofia nyingi nyingi lakini kofia ya chuo.
Naam. Kabisa.
Mara mwisho nilikuja hapa chuo kilikuwa kina wanafunzi 11,000 hivi na tulikuwa na kampasi 4.
Ndio.
Sasa hivi tuna kampasi 5 na tuna wanafunzi tunakwenda 19,000 sasa. Kwa hiyo tumeendelea kukua.
Wow. Hongereni sana.
Na kati ya maeneo ambayo tumekua sana ni katika elimu ya juu ya degree, tunaita graduate school, masomo ya masters.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tuna takriban wanafunzi 3,000 wa masters, na hawa wanafunzi tofauti na kati ya ubunifu mkubwa ambao tumeufanya ni kwamba wako dunia nzima. Kwa sasa hivi kwenye utoaji wa elimu tayari tumeshakwenda global. Hatuna wanafunzi wengi sana, lakini kwa maana ya wale wa kimataifa. Lakini hoja nataka kuweka hapa ni kwamba tayari tunatoa elimu kwa teknolojia ambazo kokote ulipo duniani unaweza kusoma.
Yeah.
Kwa mfano mwaka juzi tulikuwa na graduation, tulikuwa na wanafunzi wawili, mmoja South Sudan, mwingine Malawi, lakini sasa hivi tuna wanafunzi takriban 20 wa kimataifa. Lakini kuna Watanzania. Sasa hivi tuna maafisa wa balozi zaidi ya 15 walioko balozi mbalimbali wanasoma.
Ndio.
Kwa hiyo inawawezesha wao kusoma wakiwa huko kwa aliko, lakini kwa sababu za kisheria lazima waje kwenye mtihani. Lakini vitu vingine vyote vinaweza kwenda
Kwa hiyo muda wa mtihani inabidi waje Arusha au uende kwenye
au Dar es
Vituo
kampasi zenu, kampasi zenu.
Salaam au kwenye campuses.
katika
Lakini tuna vituo shikizi Mwanza na Mbeya.
Ndio.
Kipindi cha mitihani tunakuwa na center za mitihani. Sasa tumefanyaje? Kuna teknolojia inaitwa Learning Management System. Huu ni mfumo wa kuweza kusaidia kuandaa, kutunza na kuweza kupeleka elimu kwa mwanafunzi. Inamuunganisha mwalimu, taasisi na mwanafunzi kwa njia ya kimtandao.
Ndio.
Kwa hiyo ziko nyingi, sisi tunatumia inaitwa Moodle, ni free, kila mtu anaweza kuitumia tu. Kwa hiyo hii inamwezesha mwanafunzi kokote aliko, ukifika ule muda wa darasa anaweza kuingia darasani kutumia labda ni kishikwambi, simu au kompyuta mpakato kama na laptop. Lakini endapo kwamba hata hilo limeshindikana, labda yuko busy, baadaye akitulia, akiingia kwenye mfumo atakuta ile lecture inamsubiri. Kwa hiyo inamwezesha yeye kuweza kufanya vile. Anapohitaji kufanya assignment atazifanya, ataziweka kule. Na majaribio madogo madogo kama quizzes anaweza kuzifanya huko kwa aliko. Ila ule mtihani rasmi wa mwisho wa semester UE maarufu lazima aje pale tumsimamie hivi kinoko afanye mtihani wake.
Hii teknolojia ina ufanisi kiasi gani hasa katika kuwezesha elimu kupatikana?
Moja kati ya kitu kikubwa ambacho imefanikisha ni ile inaitwa wakati na eneo. Kwa maana ya ukisema shule unamaanisha walimu, wanafunzi, wafanyakazi, lakini kikubwa ni darasa ambapo mwanafunzi ataingia darasani, mwalimu atakaa mbele, mwanafunzi atakaa kwenye deski. Kwa lazima uwepo darasani kwa wakati ule,
Ndio.
kwa saa ile na kwa eneo lile. Lakini unapoleta teknolojia, maana yake kwanza unaondoa swala la eneo kokote duniani, na hata muda unaweza ukasoma kwa muda tofauti. So wengi tumeona kwamba wanafunzi wetu zaidi ya 80% ni wafanyakazi ambao ile bida ya kawaida ya shule hawawezi kwenda. Na hata mwingine ukimwambia jioni saa 11 madarasa yanaanza kwa Dar es Salaam kwa mfano, foleni. Lakini asilimia kubwa wako mbali. Mtu yuko Kasulu, yuko Mtwara, yuko Bukombe, yuko kokote kule. Wengine wako nje nje kama nilivyosema, maafisa wa balozi, maafisa wa uhamiaji, wa vyombo vya ulinzi na usalama, labda mtu yuko gereza fulani mahali fulani, yeye ni askari anataka kusoma. Kwa hiyo hiyo imewezesha eneo lililopo Lisiwe changamoto ya wewe kusoma. Na ilikuwa ni changamoto kubwa wakati tunaanza, tulifanya tafiti kidogo. Kuna course moja inaitwa Leadership and Governance. Inalenga kuandaa viongozi. Kwa hiyo tulishirikiana na TAMISEMI kwenye kuandaa mitaala. Kwa hiyo wakatuambia kwa kweli kati ya vitu ambavyo vinatupa changamoto ni staff wafanyakazi wengi wanaomba kuhama kwa maelezo kwamba wanataka wasogee sehemu ambao wanaweza wakasoma. Lakini kwa baada ya kuliweka hili sasa, popote mtu alipo anaweza kusoma na wanajipanga tu ndani ya taasisi kuweza kumpa ruhusa kipindi cha mitihani.
Hizi teknolojia, Prof, zinatengeneza vipi mazingira ya kumfuatilia mtu na kumweka katika ule muktadha wa kusoma? Kwa sababu wakati mwingine unajua ukiwa mbali huko mwenyewe hakuna anayekufuatilia, umeconnect tu pale, umemsikiliza lecturer, baada ya hapo inaweza ikawa imeishia pale pale.
Unaweza ukahama.
Tofauti na mtu ambaye anaenda darasani anaweza kukutana na wenzake akadiscuss na vitu kama hivyo.
Ni kweli hilo tumeliona, na kwa sasa hivi tuko kwenye ndio maana tuko kwenye graduate school. Kwamba ushakuwa wanafunzi wa masters wengi ni wafanyakazi. Lazima tukubali kuna nadharia zinawekwa, assumptions. Kwamba hawa ni watu wazima wanajielewa na ni wastaarabu na watajituma. Na unalipa na sio bei rahisi. Kwa hiyo tunategemea mwanafunzi wa masters anatamani kujifunza, ndio maana yuko kule. Ndio maana dunia nzima mitihani hakuna. Asilimia kubwa ya vyuo sasa hivi unapokuja kwenye masters level hakuna kabisa mitihani.
Oh.
Yeah, kwa sababu wanategemea wewe umekuja kutaka kusoma.
Wanafanya vipi upimaji?
Wewe unataka kusoma sio? Umelipa hela yako nyingi tu. Kwa hiyo tunakutegemea wewe mwenyewe ujisukume. Kwa hiyo sema kwa muktadha wa Tanzania kidogo kutoa mitihani inakuwa changamoto.
Kuondoa mitihani kwa maana isiwepo.
Na sasa hao ambao hawana mitihani wanafanyaje upimaji wao?
Kwamba kujua sasa huyu mtu
Ni assignments. Yeah, kwa hiyo kuanzia mtaala wenyewe umeundwa kwa kuzingatia kwamba hapatakuwa na mtihani. Kwa pana mazoezi madogo madogo na mazoezi makubwa mwisho wa siku.
Ambayo yanajumuisha.
Japo nilipofanya safari mwaka jana Uingereza, wameshaanza kuona changamoto baada ya AI kuja.
Kutoa mitihani.
AI imekuja sasa hivi ina uwezo kama umepewa assignment inaweza kukufanyia assignment yote.
Kila kitu,
Sekunde.
Sekunde.
Unaweka tu pale.
Swali, naomba jibu swali.
Yeah, kama unajua kitu inaitwa prompt engineering, jinsi ya kuandika vizuri kwenye AI ili kupe jibu sahihi.
Command, yeah.
Kwa hiyo na wenyewe wameanza wakati tuna share uzoefu, sisi tunafanyaje na wenyewe wanafanyaje, wameanza kuona kwamba labda ni wakati wa kurudi kwenye mitihani. Lakini itakuwa ni kupiga hatua nyuma. Natamani sana tusirudi kwenye mitihani. Wenzetu Ulaya wameondoka kuanzia primary, wameshaondoka, wameshaanza kuondoka. Nchi kama Finland wameanza kuondoka kwenye mitihani. Lakini wao wana darasa dogo, unakuta mwalimu ana wanafunzi 12. Anawafahamu wote kwa majina. Kwa anajua jinsi ya kuwafundisha. Mwisho wa mwaka anasema to a grade. Anasema huyu A. Kwa sababu anamjua.
Kutokana na kipindi chote
ambacho amekaa naye. Huyu anasema huyu mwanafunzi za B. Kwa hiyo kwa sababu mtihani ina kazi kubwa mbili. Kupima kama umeweza kufikia viwango vya chini. Kwamba tukutaka wewe kufundisha uweze kama mtangazaji uweze kufungua na kufunga kipindi. Je, unajua kufungua na kufunga kipindi? Hiyo ni moja. Lakini pili, kwa ubora upi? Ukiweka watu 10 kwambia fungua na kufunga, wanafanya tofauti. Kwa hiyo sasa ndio grading. Kwa hiyo utajua aha, huyu yuko grade hii, huyu yuko grade hii, yuko grade hii.
Na wakati mwingine ukimgrade siku hiyo anaweza akawa hayuko vizuri.
Anaweza kaa yuko, yes, anaweza yuko tofauti kidogo. Yes.
Watu wamekuwa na hasira sana na huyo yule aliyegundua mitihani, aliyeleta mitihani. Kwa sababu hii ya shuleni ikiondoka inabaki tu ile ya maisha kwamba
Sasa
kabisa kabisa. Na amehitaja Finland, nafikiri ni moja kati ya nchi ambazo zinaongoza kwa ubora wa elimu duniani.
Yes.
Ambao wamesema umeondoa mitihani. Lakini kwa upande wa teknolojia hasa kuna changamoto hii ya akili mnemba ambayo ipo. Kwa wao ni kwa kiasi gani wanaitumia bila kuathiri ubora wa elimu yao?
Kwanza unakumbuka wakati calculator zinaingia, walimu wa hesabu walipinga sana. Walimu wa hesabu walipinga sana calculator. Sasa hivi unaruhusiwa kuingia na calculator kwenye mtihani wa hesabu. Yaani mtihani wa hesabu unaruhusiwa kuingia na calculator. Kwa hiyo ni jinsi tu ya kujipanga. Mimi nilikuwa nafundisha mara nyingi mitihani yangu wanaruhusu wanafunzi waingie na vitabu na laptops. Ruksa.
Kugoogle, kufanyaje?
Fanya unavyojua. Hata utaka kudiscuss, discuss. Yeah. Kwa sababu tayari mimi nimetunga mtihani nikijua, nikifikiria hilo. Kama unaweza ukadiscuss, unaweza ukagoogle, vyovyote vile. Lakini najua kila mtu atakuwa unique kutokana na labda swali nimekuambia ufanye kutokana na ofisini kwako. Kwa mko ofisi tofauti, kila mtu atajibu tofauti, sio?
Yeah.
Mifano itakuwa tofauti.
Yes. Kwa hiyo akili mnembo mimi binafsi naona ni fursa. Kwanza ina tengeneza mazingira ya kusoma. Unajua ukiangalia historia ya elimu, ilikuwa unakwenda darasani, wewe hujui, mwalimu anajua. Kwa kuna hiyo assumption from day one.
Yeah. Kuna bidi ukasikilize mwalimu asemaje.
Kwa unakwenda kumsikiliza mwalimu anajua. Lakini sasa hivi sasa hilo linaanza kuondoka. Kwa hiyo mwalimu inabidi ajiongeze, mwanafunzi inabidi ajiongeze. Lakini kikubwa hapa ni kuweza kujipanga kuanzia ku mitaala. Kwa kama sisi chuo tumeshaanza sasa hivi ni kupitia mitaala iweze kuendana na hilo, kwa sababu tunaita future of work. Kazi za kesho na kazi za kesho kutwa tayari zimetengenezwa katika muktadha huo. Tayari tumeshaanza kuona watu wanapunguza kazi. Nakumbuka juzi hapa kama miaka miwili iliyopita wakati wa pandemic palitokea push kubwa sana Amazon kuongeza mishahara.
Ndio.
Watu wakashangaa, wale jamaa wa Amazon wamekubali kirahisi, wameongeza mshahara maradufu. I was like, hapa nini kinaendelea? Huyu mfanyabiashara amekubalije kuongeza mshahara kirahisi rahisi hivyo?
Wakati wa
Kuanzia hapo warehouse zote alizofungua hazina watu. Kwa kumbe ameshajipanga kwamba anapofungua ma warehouse yake makubwa, sababu Amazon wanauza online. Ukitoa order, kuanzia yule anayepokea order mpaka kwenda kukusanya zile order zako, labda umeagiza vitu vinne tofauti na kuviweka kwenye box na kupeleka mpaka kule, ni za robot na vigari vidogo vidogo vinakimbiza. Sasa hivi tumeona
Mbona kama aliwaongezea bana cha mwisho mwisho hichi.
kwa wale wafanyakazi wachache watakaobakia watawalipa vizuri, lakini hawaongezi wafanyakazi.
Yeah.
Kwa huko ndo mwelekeo uliko.
Yeah.
Sasa sisi kama taasisi za elimu tunawajibika sasa kuwaandaa wanafunzi ambazo ndio nguvu kazi ya kwenda kwenye industry iweze kutoka kwa muktadha huo, akijua kwamba huko tunakokwenda. Moja, wanasema kwamba kabla mashine hazijachukua nafasi za watu, watu wanaojua kutumia AI watachukua nafasi za watu ambao hawajui kutumia AI.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa ile hatua wave ya kwanza. Kwa kama hujui kutumia AI utanyang'anywa kazi yako. Wewe una uzoefu wa miaka 10. Hiyo ndio sifa yako. 10 years experience. Anakuja intern ambaye anajua kutumia AI vizuri, anaweza kufanya kazi za nyie 10 wenye uzoefu wa miaka 10. Yaani anaweza kuzipiga tu chap.
Yeah.
Akaambiwa andika ripoti, akienda narudi anatafuta printer.
Kirahisi kabisa.
Wewe usimwambie ukaandika ripoti, ambaye nimeshamaliza natafuta printer.
Shai. Ripoti hapo.
Yeah. Na iko solid.
Na ukiangalia ripoti
Hadi mwandiko yani uko vizuri.
Na haina shida.
Na haina shida. Wakati nyie mngekaa siku 3 na retreat ya wiki 2 kutengeneza ripoti. Sasa bado nigusie tu kwamba kwa sasa hivi fursa nilikuwa naongelea. Sasa hivi kati ya vitu ambavyo ukisikia watu wengi wanaongelea changamoto ya vijana kutokuwa na ajira. Tayari hiyo ni changamoto. Kuangalia vijana kama changamoto ni changamoto. Yaani ukiangalia vijana kama tatizo, tayari hiyo ni changamoto, badala ya kuangalia kama fursa. By 2030 Afrika itakuwa ndio bara lenye nguvu kazi kuliko mabara mengine yote. Kwa sababu sisi population yetu inakuwa wakati wenzetu population ina drop. Yeah, by of course mbele kidogo baada ya miaka kama 100, China itakuwa na watu nusu ya watu wa Afrika. Wenyewe watakuwa wameshuka kwenye 600, sisi tutakuwa tuko kwenye bilioni 3 huko. Kwa tunaenda tukipishana. Kwa tuna very young population. Kwa kama tukiweza kuwachukulia hawa vijana kama fursa, tukawaandaa, tukawapa hizi digital skills, wakaweza kutumia, kwanza wajifunze kutumia na baadaye kuanza kutengeneza vifaa janja na maudhui na solutions mbalimbali kwa kutumia nani, ambapo itawezesha wao kuweza kufanya vizuri.
Yeah. Yeah.
Lakini ukiangalia changamoto ambayo tunaiona sasa hivi, ripoti ya World Bank inaonyesha kwamba Afrika asilimia 50 mpaka 60 ya watu wanaomaliza chuo hawana ujuzi unaohitajika kidunia. Yaani ngoja nikupe mfano. Akitoka mwanafunzi wa uhasibu, anajua uhasibu, ni accountant mzuri, akaajiriwa Dar es Salaam, ataonekana ni kijana mzuri kabisa. Lakini kama labda ameajiriwa benki ambayo ina tawi London, akihamishiwa tawi la London, anaweza akapwaya.
Kwa mtihani.
Sio kwa sababu hajui uhasibu, ila kwa sababu ya hivi vitu vingine vingine.
AI, jinsi ambavyo ana incorporate AI na kazi, jinsi ambavyo anaweza akaishi, kwa sababu kule wenzetu kwa mfano hawatumii tena hela, cashless.
Yeah.
Ukienda China kwa mfano, nilienda China, wameshatoka kabisa hata kwenye kadi tena, ni facial. Ukiingia kwenye cafeteria, you just scan tray, unachukua chakula, unakula, ukimaliza unaweka tray, unaondoka. Utapata tu text. It knows umekula nini.
Unajulikana wewe ni nani au?
Unajulikana wewe ni nani tokea unaingia, umekula nini, bili yako hii utakutana nayo jukwaani.
Unadaiwa.
Kwa hiyo tayari watu wameshasogea. Lakini ukiangalia kwa mfano hapa Tanzania, tayari serikali imeshapiga hatua sana. Unajua Tanzania tumesogea sana katika teknolojia. Kwa mfano kwenye jinsi ambavyo serikali inatumia teknolojia, tayari tuko namba 3 nadhani Afrika. Kwenye cyber security tuko namba 2. Lakini Tanzania ndio nchi pekee ya Afrika ambayo walimu wote wa msingi na sekondari wana vishikwambi. Hakuna nchi nyingine ambayo imefikia hapo. Kwa hiyo walimu wetu wote wa primary na sekondari wana vishikwambi. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana.
Baada vile vya nani
Ya sensa.
Vya sensor. It was by design.
vya sensa.
Ilikuwa hivyo.
Kwamba
Sasa hiyo tayari ni hatua. Sasa tunafanyaje kwenye vile vishikwambi? Hiyo ni step nyingine. Sasa sisi kama chuo huwa tunasema kwamba unapomhubiria mtu kuokoka, then basi njia ya kwenda kanisani iwe simple na Biblia zisiwe bei ghali. Yeah, kwa hiyo otherwise itakuwa ngumu.
Ili kurahisisha.
Yes. Kwa sisi tulichofanya, moja, tumeweka miundombinu wezeshi kama hiyo ni kwa Learning Management System. Sasa hivi tumeingia mkataba na TTCL kuleta fiber ule mkongo wa taifa kwenye kampasi zetu zote kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata access ya internet kubwa sana. Walimu wetu wote wamenunuliwa laptops, very modern laptops. Sasa hivi hatua inayofuata sasa hivi ni kwenda kwa wanafunzi. Ndoto yangu mimi ni kwamba mwanafunzi akifika chuo siku ya kwanza, akishaandikishwa, akipewa kitambulisho, afu apewe tablet kwa mwanafunzi wa business na mwanafunzi wa IT apewe laptop. Kwa hiyo baada ya kufanya tafiti tumeona kwamba njia mojawapo ni kuzitengeneza. Kwa sasa hivi tuko tunakimbizana na mchakato tuone kama jinsi gani tunaweza tukaunda kiwanda chetu wenyewe tukazitengeneza hizi. Wala sio bei ghali, yani kwa shilingi ngapi? Wala sio bei ghali hivyo ambavyo unaweza ukahisi kwamba it's very dramatic, no. Niko tu ndani ya uwezo wetu. Lakini sasa hivi tayari tumeshaanza kwenye kampasi yetu Dar es Salaam. Ukiwa na vidude kama hivi tunaziita smart devices. Kwa hiyo kwenye kufundishia tuna smart boards. Sasa hivi tumeshaanza kuweka smart boards. Lakini lengo letu sisi ni kwenda kutengeneza smart classes. Kwa sasa hivi tunashughulikia kununua kama seti kama 60. Madarasa yetu kama 60 yataenda kwa smart classes, lakini kwa mwaka ujao wa fedha tumetenga kama bilioni 4 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba madarasa yote yanakuwa na lecture hall zote zinakuwa smart classes. Lengo letu sasa, ukishakuwa na smart classes, unakwenda kuwa na smart buildings, ndio unakwenda kuwa na smart campuses. Kwa hilo ndio lengo letu sisi. Na tukitapofikia hapo sasa, kuanzia unaingia getini.
Hizo madarasa smart, majengo smart, campus smart zinakuwaje? Tunaongea anaweza sielewe.
Kwa darasa smart, kwanza unakuwa na smart devices. Maana yake mwalimu ule ubao wake uko smart, kuna cameras, kuna vinasa sauti, wanafunzi wana smart devices. Lakini kwa sisi ambao tuna campus 5 kwa mfano, na tuna kozi ambazo mathalan diploma ya uhasibu, campus zetu zote zinatoa diploma ya uhasibu. Kwa mwalimu mmoja anaweza akakaa akafundisha campus zote kwa pamoja. Na kama let's say Songea mwanafunzi amenyanyua mkono, the smart system ina notice kama kuna mtu amenyanyua mkono. Akinyanyua mkono akiongea,
Wote wanamsikia.
wote wanamsikia na mwalimu anamsikia na anarespond. Kwa hiyo wote wenye campus 5 watakuwa na uwezo wa kusoma kana kwamba wako kwenye darasa moja. Lakini vile vile system zile zinafuatilia. Unajua kwa sababu system zinaweza zikafuatilia mpaka mwanafunzi yupi anasinzia, yupi ana pay attention na vitu kama hivyo. Lakini inaweza kutrack maendeleo ya mwanafunzi kuanzia ameingia, ikaangalia maendeleo yake, na inaweza ikamjulisha mwalimu kwamba mwanafunzi fulani ana drop. Kwa sababu ni ngumu, una darasa kubwa la wanafunzi 300 400, umeenda nao test ya kwanza, quiz, test ya pili. Mara nyingi mwalimu anaweza asijue kwamba yupi ana drop, lakini AI inaweza ikakwambia kwamba huyu mwanafunzi anakuelekea kuna tatizo. Ukimwita ukiongea naye unagundua tu kwamba labda Timetabling yake inasumbua, hajui jinsi ya kupangilia muda.
Sasa
Ukakaa naye basi akaweka vitu vizuri sana.
kwa kumalizia Prof, kwa kumalizia tu kidogo, unadhani ni kitu gani ambacho unashauri kwa nchi tujiandae vipi katika kuelekea huko, hasa kuona kwamba tunafikia katika hatua ambayo tunatumia teknolojia kwa kiasi kikubwa katika kujifunza na kufundisha?
Kwanza kwa sasa hivi tayari kama nilivyosema serikali inasukuma sana. Kwa mfano coverage yetu sisi ya simu ndani tuko 99%, 95 and above. Coverage yetu ya internet iko around over 60%. Kuna coverage kwa maana ya kwamba mtandao upo, lakini kuna ile kwamba hata kama wewe huna smartphone, una ndugu yako mwenye smartphone, kwa kama labda unataka kufanya application unaweza kupata access. Kwa tayari tumeshasogea hiyo. Lakini lazima kwa sisi wa kwenye akademia lazima kukubaliana kwamba ndiko tuliko ndio dunia inakokwenda na hakuna kurudi nyuma. Kwa lazima tubadilishe mitaala yetu iweze kuendana na hiyo hali. Lakini kwenye ofisi lazima tuanze kuangalia kubadilisha zile sera za uendeshaji wa ofisi, wapi tunawekeza, mafunzo kwa wafanyakazi, lakini kila mmoja wetu ana uwezo wa kujifunza AI rahisi sana.
Ndio.
Ingia ChatGPT, sema wewe taasisi yako, wewe fani yako ni nini? Alafu mwambie ikupe recommendation ya vitu gani vya kujifunza ambavyo ni bure. Alafu mwambie akuwekee kwenye table. Kwa itakuwekea table nzuri kabisa, itakwambia kozi hii iko Google. Kwa mfano Google ana kozi kama 4-5 za bure, Microsoft ana kozi 4 kama 5 za bure, Nvidia wenye wanateza chips za AI wana kozi kadhaa za bure. Sasa hivi taasisi nyingi zinatoa kozi za bure nyingi. Kwa moja moja kwanza tujifunze. Taasisi tutengeneze sera uwezeshi na miundombinu wezeshi kama smart devices na vitu kama hivyo. Lakini tuendelee, kwa maana kama nchi tunaendelea kupush. Kwa serikali tayari inafanya, lakini bado kuna nafasi kubwa ya kuendelea kuboresha.
Naam.
Asante sana Profesa, tunawashukuru sana na kila heri pia katika hilo.
Shukrani Prof.
Asante sana Ida. Asante sana.
Ni Profesa Eliamani Sedoyeka, mkuu wa Chuo cha Uhasibu Arusha, tukizungumza naye kuhusiana na teknolojia hasa katika masuala ya ufundishaji. Hii ni Morning Trumpet, bado tuko nawe.